Yes.
Tuone Mathayo, kuna kitu hapa Mathayo, sema Mathayo 16:18. Mtu aone hicho kitu kinasemaje.
Sawa.
Mathayo 16:18 kwamba
Ndiyo.
nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitashinda.
Yes. Sasa hili andiko limekosewa sana kwenye tafsiri ya chama cha Biblia wamekosea, lakini pia hata kwenye lugha ya Kiingereza pia walifanya nini?
Karibu sana, karibu kwenye hili.
Walikosea. Ukienda kwenye lugha ya Kigiriki sasa ya asili, umeona aliposema nakuambia, hakusema nakwambia, ila ilitumika neno nawaambia. Kumetumika neno, kuna neno Petros na Petra. Haya ni maneno mawili tofauti. Petros na nini? Na Petra. Ukienda kwenye lugha ya Kigiriki 18, yes.
Mathayo 16:18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro.
Yes. Yaani wametumia neno I tell you. Yaani kwenye lugha ya asili ya Kigiriki ukisoma vizuri, sio nakwambia wewe Petro. Yaani wametumia neno kwenye Greek kusema neno Petra ni jiwe kubwa limwamba. Ukisema neno Petros ni kajiwe kadogo. Si umeelewa mpaka hapo? Yaani jiwe likiwa dogo inaitwa Petros. Lile kubwa tunaita Petra. Linaitwa nini? Petra. Sasa pale alikuwa anasema hivi, nawaambia ninyi, wametumia neno wingi pale, mawe madogo. Nawaambia ninyi mawe madogo. Hakuambiwa mtu, alikuwa na lile neno ni neno Petros, manake ni jiwe, mawe madogo ni wa wingi pale Kigiriki. Nawaambia ninyi mawe, na juu ya jiwe hili moja ambaye alisema yeye najenga eklesia yangu, yani ile jopo la wafalme watawala wanamwakilisha mfalme mkuu. Sasa walipokuja kwenye Kiingereza na kuja kwenye Kiswahili kuna tafsiri imekosewa pale. Ningeifafanua vizuri kama tungekuwa tuna video hapa, ningeifafanua vizuri. Ngoja nifungue hapa kwenye Kigiriki hapa. Ni Mathayo
Mathayo 16:18.
16:18.
18. Kwamba kwenye Kiswahili yenyewe inasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitashinda.
Sikiliza. Umeona eh?
Inasema hivyo.
Unaona hapa, angalia neno hili hapa.
Tena mwisho akaendelea sema hivi, nami nitakupa wewe funguo za ufalme.
Sio wewe, wametumia neno you. Sasa ehe.
Za ufalme. Akasema hivi kwenye hii anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Angalia hapa kitu, angalia hapa. Unaona eh? That you are. Sasa Kiingereza wameweka neno Peter, lakini ukija hapa imekuwa neno Petros. Neno Petros tungeenda kwenye mtandao ukigugu andika neno stones katika Greek, wanakuambia ni Petros au Petros. Maana yake ni mawe zaidi ya moja.
Moja.
Kwa hiyo unaona hapa limetumika neno Petros. Sio jina, ni Petros. Na nenda tafuta neno, nenda kwenye Google au kwenye dictionary ya Kigreek, andika neno stones kwa Kigiriki maana yake ni, utakuta wameandika neno ni Petros au Petros. Maana yake ni jiwe zaidi ya. Alikuwa anaambia nawaambia ninyi mawe na juu ya jiwe hili Petra. Sasa ye jiwe hilo kubwa ameliita neno Petra. Angalia. Angalia, umeona? Petra.
Petra. Kwa Petra manake kwenye Kigiriki Petra.
Ni jiwe kubwa, ni mwamba likubwa.
Sasa aliposema
Yaani ni lile jiwe kwenye ni ujenzi wa nyumba. Wenzetu wanapojenga nyumba ya Ibrania, kuna jiwe kubwa la pembeni hili linakaa, alafu baadaye ndio yanakuja mawe mengine yanapanda sasa. Au labda kuna jiwe kubwa juu wanajenga mawe madogo madogo mengine. Kwa hiyo ametumia neno Petros na Petra.
sasa nipe tafsiri ya hiyo huu mstari kwa ujumla sasa.
Kigiriki inasema hivi, alikuwa anawaambia hawa kama wanafunzi wake, wao ni kama mawe, na juu ya jiwe kuu ambayo ni yeye Petra ndio anajenga eklesia yake.
Alikuwa anamaanisha nini?
Yes, ndio hasa kilichokusudiwa.
Kwamba
Anasema hivi, yani anasema juu chini kwanza kutakuwa na Petra, jiwe kubwa, boulder, jiwe kubwa. Alafu juu mtakuwa nyinyi ndio sasa ndio msingi wenyewe. Ndio maana ukisoma Biblia sehemu nyingine anasema nyinyi ni mawe yaliyo hai. Wametumia neno hilo neno Petros ni stones. Kwa hiyo wengi wametafsiri, na hii tafsiri ilitoka wapi? Warumi walipotafsiri, walitafsiri Warumi kwa sababu ya interest zao za namna ya kutengeneza msingi kwamba wao kwamba wana mamlaka ya yani Petro alipewa mamlaka. Sio kweli, hapa alikuwa anazungumzia wale kama Petros. Petros ni plural, maana yake ni mawe. Sasa shida ni kwamba wametafsiri you are. Sasa neno you are sio singular.
Unajua Kiingereza ukisema you are unaweza kuwa singular au plural. Hapo ndio kilichochanganya, lakini ukienda kwenye Kigiriki hapa, angalia hapa. Umeona? Anasema hivi kai, anaambia nyinyi hapa, umeona? Sorry, ngoja. Hii hapa unaona. Hii unaona Kigiriki ni wingi, ni plural. Nyinyi Petros ni mawe. Anasema na juu ya ili Petra. Ili anasema nitajenga eklesia yangu, unaanza. Na ndio maana nilisema kabisa kwamba eklesia ni jopo la watawala wanaomwakilisha mtawala nini? Mkuu, ni mfumo wa kisiasa.
Kwa means kwamba kwenye hii Mathayo 16:18
Ndiyo. Kuna makosa, na ndio maana Biblia tuliyotafsiri sisi ya toleo la ufalme, tulikaa jopo la wataalamu wote, tuna watu wanaojua Kigiriki na Kiebrania, tuliamua kutafsiri kutoka kwenye lugha ya za asili ya Kiebrania na Kigiriki. Ni Biblia nzuri sana, ina tafsiri tamu sana, na naweza nikakutumia screenshot yake uone ilivyo tafsiri, ni utamu sana. Yes. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa nataka hiyo tena.
Wengi waliotafsiri katiba ilikuwa ni Warumi. Warumi walitafsiri Biblia, katiba hii dunia nzima kwa sababu ya interest zao.
Nataka sasa tafsiri ya asili. Kwa hiyo Yesu pale alikuwa anasema na juu ya
Juu ya ili Petra
hili huu mwamba.
hii ambaye ni yeye anajisema yeye ndio mwamba. Sasa yeye ni unaanza kwanza ule mwamba, afu wanakuja wao ndio Petros, mawe yanasimama na kweli.